Wanakimbia mwaka huu wale walikuwa wanatafuta sababu. Ashukuriwe sana dokta kwa kutibu hili.
Tumpige makofi.
Kalitibu. Kalitibu Dokta Samia kalitibu.
Tumpige makofi.
Oya, hawa walikuwa waji hawa. Alafu yani umeona leo saizi wanalaumiana huko. Hawajui hata lawama ampelekee nani.
Wanasema bora tusingekuja.
Lawama sio mpe Mangungu aloenda Dodoma, lawama sio mpe Mpanzu alokabwa, lawama leo hawajui ampe nani.
Wanasema bora tusingepeleka timu.
Na wanaona hadi aibu. Kisugu yuko wapi? Alikuja leo?
Kisugu kimbia.
Kwa walijua wasipokuja mashabiki wao si ndio hatuwezi kuwashona. Si furaha yetu ni kuwashona wao. Hela baadaye. Yaani kama hela tushachukua za ubingwa hizo, kama ni hela tunachukua za wadhamini, si hatujali hata hizo gate collection sana.
Wamekosa makombe yote.
Hasa kwani mimi nilikwambieni? Wewe unasema haya sio ya ligi kuu, sio haya. Kuna kombe la vijana chini ya umri wa miaka 5 Simba wamelikosa.
Nalo hawana.
Wawana.
Na mkilikuta Simba wana kombe, kamata peleka kituo cha polisi. Wezi hao, wezi hao.
Kwa namna ambavyo
Mkiwakuta makolo na kombe lolote, nenda kituo cha polisi kilicho karibu na wewe, nenda kapeleke mashtaka. Kisugu lile kalitoa wapi? Wa kwanza huyo aojiwe.
yule kaiba yule.
Yule aojiwe kalitoa wapi?
Sio la hili tunabeba.
Hii lile lilikuwa la hii tunabebwa. Marefa umewaona? Umeona marefa? Mmewaona marefa hawana ugaigai. Mdogo wangu hawana ugaigai. Wale ndo marefa sasa. Wale marefa angekuwa ligi kuu wale. Wale Simba saizi mimi nakwambia ashuka daraja. Lillahi rasuli.
Angemfuata Kengosi.
Alikuwa na Ken Gold kabisa. Mechi kibao, mechi na Singida, mechi na Mashujaa, marefa angekuwa. Sasa mimi naombi moja. Wanangu Singida tusikilizane.
Ndiyo.
Kombe tunalitaka lakini hatutaki kuwafunga nyinyi.
Unataka kuwafunga kina nani?
Hiyo mechi na Singida ichezwe nyingine. Alafu sisi tunataka Simba aende akalitetee ile kombe. Lile kule lile la CRDB lile.
Kiaje Godi?
Kwa
Kivipi?
Hatutaki kucheza na Singida. Singida inabidi atoke kwanza.
tumwachie.
Atoke, sisi tutacheza naye muda wote, tutacheza naye. Kwanza aje Kolo. Kwa nini katukimbia kule? Kwa nini kule amekimbia? Watu washashtuka.
Godi, hii mechi ni kama Simba walikuwa hawaitaki.
Sio hawaitaki mdogo wangu.
Taarifa
Nisikilize. Aliyekimbia tarehe 8 mmemgundua? Yaani ujue uongo ni mfupi, angalia kutoka Machi 8 mpaka leo tunazungumza ni mwezi wa 6, yaani uongo umeishi miezi 3. Uongo umeishi miezi 3. Wale wote walopokaji waliokuwa wanalopoka lopoka kelele nyingi pa mdomo kibao, waulizeni leo aliyekimbia mechi tarehe 8 nani? Ilikuwaje tarehe 8 walisema mechi wao hawachezi kwa sababu walizuiwa kufanya mazoezi. Leo wamecheza wameshenyentwa. Mazoezi jana walifanya wapi?
Wao
Umeelewa? Kwa hiyo ile ilikuwa sababu tu ya kuuharibu mpira. Ndio maana mimi nimesema hawa wasingekuja leo, ningewafuta kwenye uso wa dunia. Mimi yani hawa ningehakikisha hawachezi ligi yoyote duniani. Lazima ningefanya kila aina ninalolijua. Unaolijua wewe.
Wewe Godi.
Sasa kwani kuushtaki mpira kwenda kwa rais wa FIFA? Mtu anaharibu mpira makusudi anachekewa. Ndio maana mpira saizi ushatengenezwa kaka. Kaka. Kaka, unanipa lingine? Njoo nipe shairi lingine.
Akianza namba 9 ni lazima awalize, nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Ni lazima Mzize. Bado. Nataka la Pacome Zouzoua lile. MVP, ujue MVP mchezaji bora wa ligi.
MVP.
Ana tuzo kibao, man of the match katika kila mechi.
kachukua 7.
Achana naye huyo mtu hatari.
Bwana, namwandalia beti kama bungi jani hawa.
Sio Jinchani.
Hebu mjibu la jani hawa kabla ya Suzu.
Achana naye takataka, mtu ana mafanikio, ana mafanikio gani?
Nani kwanza anacheza timu gani? Mafanikio gani?
Ana mafanikio gani sasa? Sasa penalti ile ndo tuanze kwa afu nyinyi vipi nyinyi?
Ni wazi
Oya, nani anaweza akatoa tuzo ya mchezaji bora akampa yule takataka aua? Unampaje yule?
ni wazi ule mjadala wa Pacome Zouzoua na Elie Mpanzu leo umetamatika.
Hii.
Mbona chambia kitambo?
Kumbe mlikuwa bado mnajua hivyo.
Huyo hapa akakufa.
Suda, njoo mama. Njoo mama. Eti alikuwa anamfananisha Pacome na Mpanzu.
Hey!
Yaani anawashinda akili hadi Suda. Hebu njoo mama.
Niliwaambia mnyama leo tutawapika na pilau Jangwani.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tumewafunga mara 5 mfululizo.
Mtume Rasuli mpaka Suda anajua mara 5 itaishi hii. Hebu waambie.
Wana kichaka chao cha kujificha, eti wao tunajenga timu. Wanajenga timu misimu 4, hata lingekuwa gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Oh, hata lingekuwa ghorofa.
La Kariakoo lingeshaisha.
Wape vitu, wape vitu.
Kuna vitu nataka kuchukue.
Haya, sawa sawa sawa. Ehe, wape vitu.
Asante.
Asante, unawashukuru. Makolo, unawaambiaje Makolo?
Unawaambiaje sasa Makolo?
Niliwaambia wataingia kwenye mtego. Mnyama niliwaambia hivi, tunapika na pilau wapi?
Jangwani.
Jangwani.
Ehe.
Wapi?
Jangwani.
Hey, tumewafunga mara 5 mfululizo. Tumewafunga mara ngapi? Mara 5 mfululizo.
Mara tano mfululizo.
Wana kichaka chao cha kujificha. Eti oh, tunajenga timu. Wanajenga timu misimu minne. Hey.
Hivi jamani.
Ingekuwa hata gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Suda, umemuona Pacome leo?
Ndio.
Ehe. Suda atakuondoka. Suda asema unawahi?
Nawai. Nai gani?
Unawahi makombe? Jamani, hili sio swala la kuelekezwa tena.
Umeona Eli? Oh, God, umeona Elie Mpanzu?
Mimi sijamuona. Sijamuona kabisa, mimi Mpanzu sijamuona. Wewe unamjua mtu mmoja anaitwa Israel Patrick Mwenda. Leo kaonekana man of the match, kacheza Isra. Yaani Isra kakaba na kacheza kuliko huyo Mpanzu wao. Kilichobaki turudi sasa tuwaulize nini wanakisubiri kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Wanasema wanajipanga kwa msimu mpya.
Labda wakafumbue fumbue kanuni, waseme mchezo hawajauelewa wa leo. Wakafumbue kanuni, waje na kanuni nyingine tuwashone tena mara sita.
Hawajauelewa mchezo leo.
Hawajauelewa. Haya, bye.
Ukimya wao
Jamani, mimi nawashukuru wa ndugu zangu waandishi wa habari. Leo nina furaha sana. Inawezekana leo nikachambisha watu mara nyingi. Acha acha acha.
Godi paredi.
Ratiba yako ikoje?
Ratiba yangu ni kwamba paredi tutalifanya kwenye maji. Nitaomba Ali Shabani Kamwe arahisishe namna gani wana Yanga tunaweza kusafiri kwa boti moja. Hilo tu ndo naloliomba kwenye uongozi wa Young Africans. Mashabiki wa Yanga tusafiri kwa boti moja. Sawa. Ehe, wape vitu.
Asante.
Asante, unawashukuru. Makolo, unawaambiaje Makolo?
Unawaambiaje sasa Makolo?
Niliwaambia wataingia kwenye mtego. Mnyama niliwaambia hivi, tunapika na pilau wapi?
Jangwani.
Jangwani.
Ehe.
Wapi?
Jangwani.
Hey, tumewafunga mara 5 mfululizo. Tumewafunga mara ngapi? Mara 5 mfululizo.
Mara tano mfululizo.
Wana kichaka chao cha kujificha. Eti oh, tunajenga timu. Wanajenga timu misimu minne. Hey.
Hivi jamani.
Ingekuwa hata gorofa la Kariakoo lingeshaisha.
Suda, umemuona Pacome leo?
Ndio.
Ehe. Suda atakuondoka. Suda asema unawahi?
Nawai. Nai gani?
Unawahi makombe? Jamani, hili sio swala la kuelekezwa tena.
Umeona Eli? Oh, God, umeona Elie Mpanzu?
Mimi sijamuona. Sijamuona kabisa, mimi Mpanzu sijamuona. Wewe unamjua mtu mmoja anaitwa Israel Patrick Mwenda. Leo kaonekana man of the match, kacheza Isra. Yaani Isra kakaba na kacheza kuliko huyo Mpanzu wao. Kilichobaki turudi sasa tuwaulize